Matembezi maalumu yaliyoanzia Zanzibar Park hadi uwanja wa Regeza Mwendo yakiwa na dhamira ya kuhamasisha sensa ya watu na makaazi itakayofanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu. Matembezi hayo yameongozwa na Naibu Spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azzan Zungu, na baada ya matembezi hayo anawaasa wananchi juu ya swala zima la sensa ya watu na makaazi kwa kukubali kuhesabiwa, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za serikali zote mbili katika kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo bora.
Zoezi hili la kuhamasishana kuhusu sensa. Sensa ni zoezi muhimu sana. Ukubali kuhesabiwa ili serikali kuhesabu kwenye maendeleo. Ili serikali kupe maendeleo lazima ijue idadi za wakazi wake. Ni kama vile nyumbani, ukiacha bajeti ya pesa unajua una watoto wangapi na una watu wangapi ili wale siku hiyo. Kwa hiyo serikali kwa kila miaka 10 inafanya sensa kwa madhumuni ya kupanga mipango yake na kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Kwa hiyo nimshukuru sana wote waandalizi wa shughuli ya leo ya kuhamasisha. Na sisi tutaendelea kuhamasisha. Leo tumekuja hapa, kesho tutakwenda eneo lingine, tunafanya bara kule, tutafanya na huku Zanzibar visiwani, sababu zote ni nchi yetu moja na ni taifa moja na tunategemea tupate maendeleo kwa pamoja. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kujitokeza, kwa kufanya mazoezi vizuri sana. Na muona na Mwanamisa alikuwa na troti pale, kwa hiyo hongera sana. Kwa hiyo hongereni sana kwa hamasa hii, na tuko tayari tena kuja katika maeneo mengine kuja kuhamasishana. Jioni tutakutana zaidi kwa mwenendo zaidi wa nini. Tusikubali fikra za kizamani kwa sensa ukihesabiwa unakufa. Ndio maneno ya kizamani. Hakuna cha kukufa, ni ahadi. Mwenyezi Mungu akitaka mwenyewe utaondoka. Hakuna kumzuia ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukubali kuhesabika tarehe 23 kwa maendeleo ya taifa letu. Hongereni sana viongozi wote ambao wameandaa shughuli hii.
Susan Peter Kunambi ni mkuu wa wilaya ya Magharibi A, yeye anayepi kuzungumzia kuhusiana na matembezi haya, lakini pia suala zima la sensa ya watu na makaazi.
Niseme kwamba mikusanyiko hii ya mabonanza ambayo yanaendelea katika wilaya, lengo lake ni kuhamasisha jamii kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo limepangwa kufanyika Agosti 23 ya mwaka huu wa 2022. Tumekuwa na utaratibu, na kwa bonanza hili la leo nataka nitoe pongezi za dhati kabisa kwa viongozi wa jimbo la Mwera, na nataka niwaombe majimbo mengine katika wilaya yetu tuna majimbo matano, wafate mfano huu uliofanywa na viongozi hawa wa jimbo la Mwera kuandaa mabonanza haya, kuleta wananchi pamoja, lengo tukihamasishana kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa. Na kama tunavyojua umuhimu wa sensa, na huu ni utaratibu ambao umepangwa na nchi yetu kila baada ya miaka 10 kupata idadi kamili ya wananchi kwa lengo la kuhakikisha mipango ile, sera na utekelezaji pia mipango mbalimbali inatekelezwa vizuri. Kama mnavyojua serikali yetu inatekeleza mipango mbalimbali, ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini dira za maendeleo, mipango endelevu ya dunia na mipango mbalimbali, mikakati mbalimbali ambayo inapangwa. Hii yote tunaweza kutekeleza vizuri kwa kujua. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi kuwapokea makarani tarehe 23 vizuri, kutoa taarifa sahihi kwa makarani, wasifiche taarifa. Na hii itaweza kufanya tuwe na data zile zilizo sahihi. Wakificha taarifa, maana tutakuwa wanaweza kuzorotesha zoezi. Kwa hiyo niwaambie, ukiwa na mtoto mwenye ulemavu yumo ndani, anapaswa kuhesabiwa. Ukiwa na mgonjwa yuko kitandani, usiseme huyu mgonjwa acha tu nifiche taarifa zake. Toa taarifa sahihi. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.
Mbunge wa jimbo la Mwera Zahoro Mohamed Haji na mwakilishi wa jimbo la Mwera Mhayo Juma Nunga hapa wanataja faida za sensa ya watu na makaazi katika taifa.
Sisha watu kujitokeza siku ya sensa. Kwa theme kubwa ya hili ni kujitokeza siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 2022 ili kila mmoja ahesabiwe. Hii ndio theme kubwa. Tumezindua Na sisi kwa sababu tuna eneo kubwa, tumekusudia kwamba kila baada ya siku chache tutakuwa tunafanya kuhamasisha watu, lakini magari yetu yatapita kwenda kutangaza, kuwakumbusha watu. Kwa hiyo itakuweko mambo ya kutangaza.
Tumetakiwa, tumehusiwa na tumetakiwa kuhamasishana sote Watanzania na Wazanzibari, na sisi watu wa jimbo la Mwera tumeanza kwa kuonyesha mfano na dhana yetu kwamba wananchi wote wanatakiwa kujitokeza na kushajihishana siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 kuhakikisha tunajitokeza kuhesabiwa katika zoezi la sensa, tukiamini sensa ndio msingi wa maendeleo katika taifa letu.
Sensa ya watu na makaazi itafanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu kwa kuhesabu watu wote watakaolala ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Zulkada Hamisi, Pena TV.